Hili jambo halina maandalizi. Hili jambo halikuwekewa nini? Maandalizi. Sasa nilichokifanya kama mbunge wenu, mimi niliamua kuanza kuongea na viongozi wakubwa wa wizara. Kwa hiyo nimeongea na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, nimeongea na Mheshimiwa Bashe, nimeongea na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Bashe, na wengine wengi tu nimeongea nao. Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo nimeongea naye. Nimeongea na mkuu wa mkoa wa Songwe Brigedia Jenerali Elias Mwangela jana usiku. Amenipa baraka yote kwa haya nitakayoyasema hapa.
Yengaga hanipo.
Nimeongea na afisa kilimo wa mkoa wa Songwe na nimeongea na Mfilinge afisa kilimo wa hapa. Sasa huyu hapa akawa anakosa majibu. Alafu nikamwambia ila nipe gari niende Galua. Kwa amenipa na gari yeye mwenyewe, nimeweka mafuta. Maka gari yangu ile ilienda Mbeya. Kwa hiyo ndo nimeiacha Kanga hapo. Kwa hiyo ndugu zangu, tumeangalia mazingira hili jambo. Haya tunayosema yote haya yamekuja kujawa na majibu haya. Serikali inahitaji vyama vya ushirika, ni kweli, lakini lazima viwe vimeandaliwa. Na neno ushirika ni makubaliano ya watu. Ndio maana limeitwa neno ushirika.
Ishirikiana.
Limeitwa nini?
Ushirika.
Baada ya kukubaliana, jamani sisi watano, jamani tufanye hivi. Ndio maana neno ushirika. Wameshirikiana kufanya jambo fulani lenye tija. Lakini hoja ya serikali upande mkuu, huyu anachodai yeye hapa, anachotaka yeye ni ushuru tu. Hii mikwala yote ni ushuru. Anataka nini jamani?
Ushuru.
Lazima sisi wakulima tukusanye nini? Ushuru. Tunakusanyaje ushuru? Kuna wengine wanatoroka, wanafanya hivi, wanafanya hivi. Tumekubaliana na Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na serikali kwa ujumla kwamba ninyi wakulima wadogo wadogo mnaolima ufuta kuanzia bakuli moja mpaka na kadhalika, mtaendelea kuuza ufuta kwa namna mlivyozoea.
Ipo.
Mtaendelea, naomba nitoe majibu tumalize kikao. Mtaendelea kuuza ufuta kadiri mlivyo kuwauzia hao wanunuzi uko nyumbani kwako.
Zoea. Sawa. Sawa. Kwetu.
Usisafirishe. Naomba nimwe mnanielewa. Usifanye nini? Huyo mnunuzi kutoka Mbalizi akufuate wapi?
Nyumbani.
Aje achukue deni lake huko kwake, atasafirisha yeye. Yeye sasa kishachukua ule ufuta aupeleke ghalani. Mnunuzi. Pole pole mtaelewa anachokwenda. Subirini muelewe. Unajua unapopambana na hoja sio lazima 100% wote wewe umo. Lazima uache 40 kwa 60 ile na wewe ufaidika na mwingine mwingine afaidike. Ndio maana ya kupangua hoja. Ninyi wakulima wa kawaida ambao mmejitetea hapa kwamba tuna debe mbili, tuna gunia moja, tuna gunia 10. Uzeni kwa mfumo wa kawaida. Ila anayekuja kununua yule akufuate wapi? Shambani huko kwao, nyumbani kwa kuliko weka ufuta. Yeye sasa akichukua ule ufuta aupeleke wapi? Ghalani. Asipeleke Mbalizi kwanza. Mbalizi atakuja kupeleka baadaye. Serikali inataka iweke assembly ya ufuta ikusanye ushuru kwenye maghala matatu. Kwa hiyo maafisa wa serikali watajipanga, sio kuzuia ufuta huku, ila watazuia ufuta getini na ufuta wote uonekane kwenye maghala. Wewe sasa mnunuzi anunue ufuta kama kawaida. Nia yetu ufuta unapotoka Songwe unakwenda huko. Jamani, naomba tusikilizane. Tusikilizane.
Jamani, tutulie.
Kama mnahoja mtaniambia, kama ina mapungufu mtasema. Mimi natoa majibu ya serikali moja kwa moja kwamba tumeachia upande upande tufanye. Mimi nikalielewa. Mfano Nginga sanunua ufuta huko. Si ndio eh? Nginga nunua ufuta kama kawaida. Muuzie tu ufuta Magamba huko. Nyewe muuzieni ufuta. Wewe pata hela yako. Mpeleke mtoto shule. Na ule ufuta utakuwa ni wa Nginga sababu umempa. Usimuuzie mtu mwingine, muuzie Nginga yule ambaye alikukopesha na hela. Ila Nginga apeleke wapi jamani? Ghalani. Tupate ushuru serikali. Kwa sababu serikali hapa sio kama inacheza tunataka ushuru tu hapa.
Kwa sababu hela ilikuwa inapotea. Yote mwenye ufuta anayetaka kupeleka ghalani aende, na asiyetaka auze. Asiuzie ghalani, auze kwa nani? Kwa huyo tajiri anayetaka kununua. Lakini usisafirishe kupeleka Mbalizi. Tunataka sisi ufuta uwe Songwe hapa hapa ili tuweze kuupatia ushuru wetu. Jamani, hao ndio majibu ambayo nimekuja nayo.